E bana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya jana Kibwana Shomari kunaswa kwenye kamera akiondoa taulo katika lango la Mashujaa Football Club, taulo ambalo liliwekwa na mlinda mlango Eric Johola wa Mashujaa. Baada ya hapo Young Africa wakapata bao kama ambavyo walifanya kwenye mchezo wao wa Dodoma Jiji, wakafunga bao 1-0, na jana wakapata bao ambalo liliwafanya ondoke na alama tatu muhimu kwenye mchezo huo. Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka Tanzania, anasema ni aibu kwa mchezaji kuacha kucheza na kujikita kuisaidia timu kwenye imani za kishirikina, hasa unapokosa nafasi kwenye timu inakutengenezea kuonekana wahovyo zaidi. Kibwana Shomari amekuwa mchezaji wa hovyo siku hizi, ameingia kwenye imani za kishirikina, amekosa nafasi ya kucheza, sasa anaisaidia timu kwa njia nyingine tofauti na ambavyo amesajiliwa na Young Africa akafanya kazi ya kucheza. Kanuni ya 41 kifungu cha 55 ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara toleo la 2023 inaweza kutumiwa na kamati ya uendeshaji ya Ligi Kuu, kamati ya masaa 72 kumhukumu Kibwana Shomari, ambapo kanuni inataka mchezaji aliyeonesha imani za ulozi kama Kibwana Shomari atatozwa faini kati ya shilingi 500,000 na shilingi milioni 3 na kufungiwa mechi 2 bila kushiriki kwenye mechi za ligi kuu. Kibwana Shomari alifanya tukio hilo bila kufahamu ya kwamba wapo watu, zipo kamera katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na walimrekodi na hatimaye ameonekana. Video hii kwa hisani ambayo ilitolewa na Amri Kiemba ambaye anasema Young Africa alionekana mchezaji huyo dakika 80 akienda golini na kutoa taulo na kitu fulani kisha kutupa mbali na lango la Mashujaa Football Club. Baada ya hapo Young Africa walikuja wakapata bao la pili, bao la kufanya waondoke na alama tatu muhimu kwenye uwanja wa Azam Complex dhidi ya Mashujaa Football Club. Ni aibu kubwa kwa mchezaji kuacha kucheza na kujikita kuisaidia timu kwenye imani za kishirikina, hasa unapokosa nafasi ya kucheza kwenye timu, inakutengenezea wewe kuonekana kuwa wahovyo zaidi. Ni baada ya Kibwana Shomari kukosa nafasi kucheza mbele ya Yao Kouassi Attohoula, amekuwa akipata dakika chache mno. Imekuwa ndivyo isivyo wakati wa kocha Nasir Nabi ambapo alikuwa ni regular starter, anaanza kushoto ama kulia, alikuwa anabadilishwa yeye tu. Baada ya ujio wa Yao Kouassi Attohoula, Kibwana Shomari amekalia kutikavu, amekalia benchi siku zote, na hiki anachokifanya Jemedari Saibu anasema hakika ni aibu kubwa na anapaswa kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia bodi ya ligi na kamati ya masaa 72 kukaa na kurejea footage video ya mchezo mzima na matukio yote yaliyofanyika. Aidha apigwe faini kuanzia shilingi 500,000 hadi milioni 3 ama kufungiwa mechi 2. Ni kwa kanuni ama ni kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu toleo la 2023, kanuni namba 41 kifungu cha 5(5) kinadai mchezaji.